Na sisi kwenye mikopo yetu ya mbegu tunatoa pesa kwa kampuni, tunatoa pesa kwa sisi.
Kuna baadhi ya taasisi mbalimbali za kifedha, lakini zingine, yani mtu sasa hivi anajiamlia tu, anaenda kuchukua mkopo benki, labda milioni 2, anakuja anafungua ofisi, anaanza kukopesha watu.
Ina maana sisi kila tukipata ile pesa kutoka kwenye mbegu lazima tuokoe, ndivyo. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikaa labda mtaji wangu labda upate 50,000. Mimi labda wewe unaitwa Sokoni pale Sabasaba, unauza samaki.
Na watu wale anaowakopesha, unakuta mtu kaisha choka, hana mtaji, alafu pia vile vile labda anampa shilingi 100,000 au shilingi 50,000.
Na mtaji wangu nimeona natakiwa labda nikileta samaki labda kwa shilingi 10 anakuwa ameoza.
Ukipewa 100,000 urejeshe shilingi 4,000 kila siku.
Wateja wangu wengine wanakosa nini? Samaki. Kwa hiyo anapata kichwani tu kwa ajili ya kuongeza samaki labda 5,000 ili waweze kulipa ule mtaji wa wateja wangu.
Ukipewa shilingi 50,000 urejeshe 2,000 kwa kila siku. Unaona? Unajikuta ana mtaji wake haukui kwa sababu anakosa pesa ya kujikimu kimaisha.
Kwa hiyo mtaji unakuwa unapokea sawa. Na sisi tunachoangalia sana nini?
Pesa yote anapeleka kausha damu.
Ni duka la dawa.
Unaona? Kila siku kwenye nanili.
Kwenye duka la dawa huwa tunatoa shilingi 50 kwa samaki.
Kwa hiyo anajikuta ule mtaji unazidi kushuka. Na mtaji unaposhuka anaenda kukopa, anatoka ofisi hii anaenda kukopa ofisi nyingine ajili ya kubalance lile deni akamilishe, na kumbe anadumbukia shimoni.
Tunatoa mwisho msele, mara dagaa, mara dagaa ikawa. Sababu mtaji wangu ni milioni 1.
Hii mikopo ya kausha damu, yani ukienda kujaza fomu leo hii hii unapewa pesa leo hii hii.
Sawa. Na kwa nini sisi tunasema sababu mikopo wanafanya ni kama kila mtu atakuwa kulingana na mtaji wako na uwezo wa biashara yako kwenye mfumo wa mikopo.
Na unaweza ukajaza fomu kwa mkopo wa shilingi 100,000 lakini ukapewa 75. Wanakata 10,000 ya fomu, wanakata shilingi 15,000 kwa ajili ya bima.
Sawa. Hiyo ni kwenye mikopo ambayo haina riba, ni mikopo ambayo haihitaji dhamana, ni mikopo ambayo
Sasa sielewi ile bima inaenda wapi. Lakini mkopo unaandikiwa 100,000 na unaendelea kutoa 4,000. Sasa umeenda kukopa 100,000 umepewa shilingi 70,000.
inakuwa kwenye biashara. Lakini kwenye fursa pia kwa upande wa wanawake, kwenye mikopo ya vijana ni mikopo ambayo tunaiita Malkia Loan.
Na bado hapo hapo unaambiwa urejeshe shilingi 4,000 kila siku. Inakuwa inawaumiza watu kwa ujumla.
Malkia CRDB tunasema hii chama chetu cha fedha kudhamini mikopo.
Chanzo haswa cha kina mama kukimbilia mikopo ya kausha damu ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu wa ujasiriamali, elimu ya kutunza fedha, pia vile vile hata kujikimu kiuchumi.
Lakini tunataka ambayo tunamaanisha mbegu. Kwa hiyo sasa tunaamini mbegu tunaipanda tunaita nini? Sawa. Kwa hiyo ukishategemea kutoa shilingi 50,000 unatoa mbegu inakuwa sawa.
Sababu hii mikopo inaumiza kweli.
Kwa hiyo atakiwa kufikisha pesa nyingi.
Kama ilivyo kausha damu, kweli ni kausha damu.
Na tukiangalia deposit pale CRDB kwa mkopo CRDB ukikopa hela kama hiyo.
Kwa sababu imeleta athari kubwa sana kwenye jamii.
Lakini ukimiliki upande kama wewe unapata mkopo wa dhamana, ambao dhamana yako inakuwa thamani ya mali asiyekuwa na
Ongezeko la watoto mtaani pia vile vile linasababishwa na hii kausha damu. Kwa sababu baba anapoona kwamba mama amezidi, labda amekopa taasisi hata tatu,
Sasa kama unavyojua, inakuwa thamani ya mali yake asiyekuwa na mali.
baba anaamua kukimbia, anaacha familia, anabaki mama. Mama naye akiona kwamba yamemfika shingoni, anakimbia, anaacha watoto.
Katika risala yenu mmesema hapa maboresho ya mikataba
Hapana, sijawahi kukopa mkopo wa kausha damu, ila niliwahi kumdhamini mteja wa kausha damu, kwa sababu unapoenda kuomba mkopo unaambiwa lete mdhamini.
hiyo tunaenda kufanya research. Hiyo mara mashine za dawa. Kwa hiyo pia kama tunasema pia wanawake tunatakiwa kusema thamani ya mali kama auza nini lazima lakini biashara kuingia kwenye
Kwa hiyo walinifuata, naomba ukanidhamini mkopo, nikaenda nikamdhamini. Alichukua 150,000. Lakini alirejesha kama marejesho 4 tu, yule mtu akakimbia.
wewe ukipenda rahisi unaruhusiwa mkopo kutoka duka la benki, duka la wanawake, lakini utapata kwa yako kichwani, unakuja kutoa kuanzia chochote utakachotaka wewe.
Siku isiyokuwa na tarehe wala muda, nikaja kufuatwa nyumbani. Kwa hiyo nilijikuta mimi nalipa lile deni pasipo kujua nalilipa lipa vipi. Na sikujua kwamba mimi nilienda pale nikajaza tu nikijua si 150,000, acha tu nimdhamini.
Kwa utakuwa na pesa 50,000. Kwa hiyo mtaji binafsi kuanzia kufikisha 50,000.
Lakini kashikashi nilizozipata ni kubwa. Kashikashi ambazo nilizipata, kwanza nilipata ujumbe pale nyumbani, kuna watu wamekuja kukutafuta.
Mikopo pia benki ambayo inatakiwa
Nikajiuliza ni kina nani?
sawa.
Nimekaa, imefika kama mida ya jioni jioni, wakaja wale kausha damu.
Kwenye swala la mikopo, kuna mikopo ambayo tunaweza tukakopa, kama mkopo wa kukopa Equity, tunaweza tukachukua mkopo kwa kuingia sisi tuweze kufanya shughuli zako.
Jambo la kwanza wao, kwanza hawana adabu. Walifika kugonga mlango na kupitiliza ndani moja kwa moja.
Lakini kuingia CRDB tunaweza kutengeneza tunaweza tukakupatia nini dhamana na hela kwa ajili ya kufanya shughuli ya kufanya biashara.
Wakaniuliza rejesho tuliowapa wewe na mwenzio sasa hivi haonekani, wewe ndio mdhamini, maana mdhamini ndio mkopaji wa pili. Kwa hiyo sisi tunaomba utulipe deni.
Lakini kwenye taarifa ambayo ningependa kuongelea leo
Nikawauliza ameshalipa marejesho mangapi? Wakasema ameshalipa marejesho 4.
ni swala la bima.
Alichukua shilingi ngapi?
Sisi CRDB Benki ni kampuni ya fedha na pia tunahusika na masuala ya bima.
150,000. Nikamwambia basi mnipe muda na nafasi. Kwa kuwa mimi ndo mdhamini, mnipe muda ili niweze kulipa lile deni kwa wakati.
Na kwanza kabisa naomba nilete awareness. Ukiwa mteja wa benki ya CRDB kuna bima ambayo tunaita cover insurance.
Lakini walikataa, wakagoma, wakasema kwamba imepitiliza, siku leo ni siku ya 8, hatujaona marejesho, kwa sababu pesa tunapomkopesha mtu, tunapokusanya marejesho ndipo tunapomkabidhi mwingine.
Cover insurance inakuwa kwa mteja yeyote ambaye ni mteja wa benki CRDB endapo atatokea ajali barabarani ama mwenza wake amefariki, sio benki ya CRDB inakuwa mteja ambaye anapata shilingi milioni 2.5.
Kwa hiyo kumbe pesa yao inajizungusha hata mara tatu. Unapopeleka lile rejesho, wanakusanya, wanakopesha tena watu wengine. Kwa hiyo hela inazidi kujizungusha umo umo.
Kama mtu amesajiliwa na kampuni, ina maana atakuwa mteja ambaye shilingi milioni 2.
Kwa kweli nilisumbuana nao mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa.
Sifa za akaunti yako ili uweze kupata hii cover insurance kutoka benki ya CRDB, sawa, tunasema ni lazima akaunti yako inaanza kutumia pesa makato.
Nilizalilika mtaani kama mimi ndio nimekopa ile kausha damu. Nilichukia na sikupenda, nilitamani hata siku moja ije itokee, wanawake tukapaza sauti zetu kuhusu hii mikopo ya kausha damu.
Kama unakuwa kupitia pesa makato, utakuwa una
Kuhusu mikopo umiza, mimi nishai kukopa.
0753
Lakini tatizo likaja upande wa wetu sisi sana sana sisi wakopaji.
68 58
Mkiwa mjatimiza rejesho, tulikopa kwa kikundi. Kwa hiyo hujatimiza rejesho, ndio mtakalishwa pale kikundi mpaka hata jioni.
Anaitwa Ali Said.
Mpaka mkamilishe rejesho la kila mmoja ndio mnaachiwa. Sasa ilikuwa mara moja kwa wiki, kila wiki. Na kila mtu anarejesha kufuatana na mkopo aliochukua.
CRDB hoye!
Kama mimi nilichukua 800,000, kwa hiyo kila wiki unarejesha 25,000 kwa ndani ya wiki 40. Pale tuone kama milioni 2 na kitu, sababu tulikuwa wengi kama watu 17 grupu letu.
ADC. Asante sana. Ninaomba niseme tumlete mwezeshaji
Sisi tulikuwa tunakutana saa 3 asubuhi, mwalimu anakuja saa 4 kusanya ile hela.
mwenye jambo lake, dada pale aje, na mjasiriamali atupe mafunzo.
Kwa hiyo mkifika saa 4 wengine wakiwa hawajarejesha hata wawili watatu, mpaka muikusanye muipate. Mkikosa mnaanza kupiga simu kwa ndugu jamaa marafiki wanawatumia. Wakiwatumia mnamtolea ile mtu. Ndio mnaruhusiwa kutoka sasa. Sasa kwenye benki sisi sio wazoefu, hatuwezi kukopa kwenye benki. Unakuta sisi ni watu wa kawaida tumepanga. Alafu unakuta hatuna biashara inayoeleweka. Mtu wengine anauza mkaa, wengine tunauza maji tu, wengine wanauza maji barafu nyumbani. Benki utaanzaje? Tumeshajua benki wanaenda sana sana, inajua labda wafanyakazi wa serikali au watu wenye uelewa zaidi kama wasomi. Ushauri wangu kwa serikali ikituwekea yani kama hivi wanakuja wana kikundi hivi, yani wakubwa wanatuelimisha kuhusu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, tutapata uelewa. Tatizo ni kukosa uelewa. Kishapata uelewa, tunajiunga, tunachukua hela kwenye nani? Kwenye sehemu husika, yani ambazo zitatusaidia kwa wepesi zaidi.
Mikopo wamama wanapendelea kwa sababu ni mikopo ambayo kwanza haina usumbufu sana. Haina usumbufu sana kwenye kuchukua pesa. Yaani ni muda mfupi wanatoa pesa. Lakini hii mikopo ya halmashauri ina mizunguko mikubwa ya kuunda vikundi, vikundi vinapoundwa wakati mwingine na pesa msipate, mnaambiwa haya leteni vitambulisho vya NIDA. Baada ya vitambulisho vya NIDA tunaomba kila mfungue account shilingi 10,000 10,000. Unajikuta wakati huo huna pesa, alafu baada ya hapo mtakapotoa zile pesa ndio hivyo mnaambiwa kusubiri, subiri, subiri hata ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo mtu anaona kwa uharaka aingie kausha damu achukue pesa ili aweze kujikwamua afanye biashara.
Tumekutana pamoja kuzungumzia hali ya kina mama wanavyokosa mikopo na kujikuta wameingia kwenye mikopo ya mtaani maarufu kausha damu. Hali za wanawake wa kina mama wengi, baadhi wameachika na waume zao na baadhi wamebaki na watoto wanahangaika, na wengine wamekimbia ndoa zao kwa madeni ya mikopo umiza kausha damu iliyozagaa kwenye mitaa. Hivyo sisi viongozi wa chama ADC ngazi ya mkoa tumepata msukumo wa kukusanyika kwa ajili ya kuipazia sauti serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba fedha zinazotolewa 10% za bajeti za halmashauri haziwafikii wananchi, zimekuwa zikitolewa kwa misingi ya ubaguzi, kwamba kama sio mwanachama wa chama kilichoshika dola huwezi kupewa mkopo huo kama kikundi au mtu binafsi.
Watoto wanne wanasoma, umepanga, wanahitaji kwenda hospitali, wanahitaji mavazi. Hebu niambie, ni maisha gani unaweza ukaishi kwa mtaji wa shilingi 5,000? Kama serikali ingekuwa ina huruma, zile hela za ujasiriamali 10% zote zingelenga wakina mama maskini hawa. Lakini kwa bahati mbaya hizo hela bado zinawalenga matajiri. Na kwa bahati mbaya watumishi wa serikali ndio wamekuwa wakihozi hizo hela. Zikifika wakati wake wanaunda vikundi wao na ndugu zao, wanachukua zile hela, wanasema ni 10% zimeenda kwa wakina mama, vijana na walemavu. Kumbe hela hizo zimerudi kwa watumishi wa serikali, na ndio maana mara nyingi mikopo ile serikali haiipati, hairudi, kwa sababu waliochukua ndio wale wanaotoka kudai, wanaweza kazidai. Sasa masikini hao ukiwakopesha, kama wanaweza kulipa 4,000 kila siku kwenye kausha damu, anashindwa kulipa ule mkopo wenye gharama nafuu. Lakini bado masharti yake tena ni magumu. Ili mjiunde kwenye vikundi na muweze kupata mkopo ule, mpaka uwe na NIDA. Na bahati mbaya NIDA hazipatikani kwa wakati. Yaani leo nataka mkae mtafakari. NIDA ni muhimu kuliko kitambulisho cha mpiga kura. Mnanielewa eh? Kwa sasa, kwa sababu NIDA, usipokuwa na NIDA huendi JKT, usipokuwa na NIDA mtoto haendi sekondari kwa sasa kama mfikisho umri miaka 18, wala chuo. Usipokuwa na NIDA kwenye mkopo wa 10% Hawakupi. Usipokuwa na NIDA huwezi kufanya jambo lolote. Sasa umeenda mbali zaidi, ili upate mkopo ule pia kwa nyinyi wajasiriamali, mpaka tena uwe na kitambulisho cha mjasiriamali. Na kama hauna kitambulisho, kama ukiwa hauna NIDA, kitambulisho cha mjasiriamali tena chenyewe ufanyije? Hukipati. Unaona mitego mnaowekewa? Yaani mnawekwa kwenye mitego migumu kweli ndugu zangu. Sasa tunataka mtusaidie, tushirikiane, tuwe pamoja, tulie pamoja, tuachane na hawa wanaotutesa. Twende tuwashughulikie, tuwaambie kumbe hata sisi tunaweza. Ndio maana tumewaletea taasisi za kibenki ziweze kuwaeleza namna ya kupata mikopo kwa utaratibu wanaoujua wao.